Vipenzi vyangu, time ya umbea, umbea ni afya. Tukutane kwenye kilinge, kilinge cha Madamu Mswahili, kilinge cha umbea, tujuzane habari mbalimbali, umbea mbalimbali wa mastaa na kadhalika. Basi bwana, nimemleta kwenu Paula na mwanae na baba yake, Mama Amara, baba Amara, sijui mnanielewa, na Amara mwenyewe kabla hajazaliwa tunamjua Amara mpaka kazaliwa jamani. Fanya masiara wewe, mtoto wa masuperstar, mtoto anayehit kwa sasa, anayeshikilia namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Wewe uogopi? Ukikataa hiyo ni wewe na chuki zako na hasadi zako. Basi bwana, Juzi kati bwana waliamua kumposti mtoto wao Paula na mwenzie Marioo. Walimposti mtoto wao ili kushare na watu, watu wapate kumuona mtoto yuko vipi, kwa sababu ametoka 40. Kama mtoto ametoka 40 una uwezo wa kumposti picha zake watu wakamuona. Kibaya akiwa hajatoka 40 ndo mtoto hatakiwi kuonekana na mtu. Basi wamemposti mtoto wao, kabebi chao, mashallah, katoto kazuri. Kazuri tena kazuri mpaka basi, kazuri yani, kapiskali. Basi watu sasa, kuna kipindi Paula kati ana mimba, kuna watu waliibua maneno, na yale maneno kumbe sasa sababu ya mama Marioo kukasirika na kununa na kuinunia familia ya Paula. Kumbe bwana mama watu alipata maneno kwamba ile mimba sio ya nani? Sio ya Marioo. Yaani mama yake Marioo alipata maneno kwamba mimba alikuwa nayo Paula sio ya Marioo. Paula amembambikia mtoto Marioo. Sijui mnanielewa. Amembambikia mimba, kwa hiyo mtoto wako pale Marioo anachunwa pesa, anatapeliwa, ile mimba sio ya Marioo. Ndo familia ya Marioo habari zilizopata. Kweli bwana, sio siri, hata ingekuwa mimi na wewe, kaka yako au mwanao katia mimba nje, afu unaletewa habari kwamba ile mimba sio yake, amebambikiwa, anachunwa tu pale pesa. Na ukiangalia mwanao kweli pesa zinamtoka kwa ajili ya hiyo familia. Hata wewe muda mwingine hakukumbuki, kitenge alichokununulia mwaka wa majuzi ndo kitenge iko huko, iko kitenge kimepauka, kitenge ukikifua ukianika juu ya kamba kinasimama dede kama mbeleko ya makonde. Basi yani akieleweki, wewe utajisikiaje? Lazima utajisikia vibaya, upate na makasiriko. Ukipata na makasiriko uanze kumchukia huyo mkwe na hiyo familia. Ndo alichokifanya mama Marioo. Akachukia, akachukizwa, akawa anamchukia Paula japo hawezi kumtamkia, lakini akawa anachukia. Hapendi, anaona kama mwanae anachunwa, hiyo sio familia ya kuingia, familia ya nyonya damu, familia ya mumiani. Lakini mtoto naye ndo akawa hasikii wala haoni Marioo. Ndo kakolea kwa Paula. Kapagawa. Huyu Paula sijui ana kitu gani. Hasikii wala haoni. Kapagawa. Paula jamani atakuwa ana kitu, tena ana kitu special. Kama aliweza kumchukua mume wa Faima, nginja nginja Rayvanny akachukuliwa, kabebwa hai hai juu juu, kamwacha mkewe na mtoto, katelekeza familia. Itakuja kuwa Marioo kushikwa na Paula, mshangae. Hata msishangae, mtoto atakuwa na kitu special. Kumbukeni alivyoachwa Faima nginja nginja, Faima akawa analia, anatanga na dunia. Anahangaika, analia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kumrudisha mwanaume wake. Kwa Paula alivyomnasa. Kwa hiyo Paula jamani atakuwa na kitu special. Sijui mnanielewa. Basi bwana, turudi hapa kwenye cheni afu tuendelee na mada yetu. Cheni hiyo Marioo juzi kati alitoa zawadi kwa mwanae Paula, kwa mwanae Amara pamoja na Paula. Hayo ni madini. Msije mkasema ni misilva yenu ya mtaani huko ya 200 200, no, hayo ni madini, madini kabisa jamani. Mpo. Jinsi baba anavyompenda mtoto wake na mkewe. Namna hiyo mwanaume unatakiwa uwe na mapenzi, uwe na mahaba kwa watoto wako, kwa mkeo. Mtu anajisikia raha akakuzalia, lakini mwisho wa siku anasikia raha, maisha yanaenda kwa unavyomjali na kumhudumia. Haya, tunarudi tena kwa mama Marioo na Paula. Basi ugomvi ndio ulipoanzia mama Marioo baada ya kupelekewa maneno kama hayo kwamba Paula anamchuna, mimba sio yake, sijui ni nini, kama uamini subiri mtoto azaliwe uone. Jamani, mimi nasema hivi, Paula awe alikuwa anamchuna Marioo, alikuwa sijui anamfanyaje, ni haki yake kumchuna. Na kwanza Marioo kwa hela gani alizokuwa nazo, kwa ubilionea gani mpaka mseme Paula alikuwa anamchuna Marioo? Kwa ubilionea upi?
Hali yenyewe unga unga mwana kawaida anafanya mziki kweli anapata pesa, lakini sio pesa hivyo kusema mtoto wenu alikuwa anachunwa. Halafu mtoto wenu naye alikuwa kashapenda, alikuwa anamtumia binti wa watu. Kama anamtumia asichunwe. Wewe unamtumia binti wa watu unavyotaka, asubuhi, mchana, jioni. Unafanya kumbadilisha badilisha kama mboga saba. Haya, kwa nini usichunwe? Na wewe lazima uchunwe, uchunike. Kwa Paula alikuwa na haki ya kumchuna, tena kumchuna vizuri tu, achunike. Sijui mnanielewa. Unamuoneaje huruma mwanaume? Mwanaume wewe ukuzaliwa naye huyo sio mwanao, sio kakako, sio babako, chuna. Mfanyie mambo mazuri, akupe pesa yake, pesa imtoke. Ndio alichokuwa anakifanya Paula kwa Marioo, anamfanyia Marioo mambo mazuri, Marioo anachanganyikiwa, anatoa pesa. Ndio alichokuwa anakifanya kwa Rayvanny. Kwa hiyo sasa mnalalamika nini? Huyo Paula ana umri gani mkubwa, ana ushangingi gani wa hivyo hadi mkaseme labda alikuwa anamchuna sana wa Marioo? Alikuwa amchuni, yeye alikuwa anamtumia na yeye anatumia pesa zake, mwendo wa kutumia tu. Yeye anamtumia na yeye anatumia pesa zake. Kwa hiyo mama Marioo kama alileta makasiriko ndo hivyo. Ilikuwa haina haja hata makasiriko. End of the day wangesubiri mtoto azaliwe, mtoto ndo huyo kashazaliwa. Sasa basi amezuka mengine mapya mapya. Mtoto kweli amezaliwa. Mtoto amefanana na Paula, hajafanana na Marioo. Kitu chengine watu walichoanza kujaji kwamba mtoto kafanana na Paula, akufanana na Marioo. Mama wa Marioo kaambiwa asikubali wachukue mtoto wakapime DNA waone kama ni wa kwao, kwa sababu mtoto hakufanana na Marioo. Sijui mnanielewa DNA. Jamani, mbona mmefikia pazito? Pazito hasa. Kuna haja gani ya kupima DNA? Huyo mtoto mbona kafanana na Paula, lakini sio kwamba kafanana kivile na Paula. Kidogo kaibia kwa baba yake, kaenda kwa Marioo. Sasa nyinyi waja mnaompelekea maneno yule mama, maneno nginja nginja, na kumshawishi kwamba mtoto hajafanana naye wakapime DNA. Kitoto cha watu ndo kwanza kimetoka 40, mnataka mkakiusudu na ukitoboa toboa masindano kipimwe DNA. DNA ya fyoko, DNA ya ufyolo inaenda kupimwa. Mbona waja mnapenda kuyazua? Waja mnapenda mambo madogo yakawa makubwa. Yaani jambo dogo lakini mnapenda kulikuza likawa kubwa. Kwa hiyo mlitaka mtoto afanane na Marioo ili iweje? Au yeye Paula ndo Mungu sasa kusema kwamba ndo anawafananisha? Tumbo lake likibeba anajua kabisa anali edit kwamba wewe mtoto uliokuwa humu fanana na babako. Sio kweli. Mungu mwenyewe ndo anaopanga huyu afanane na nani, huyu na nani. Mtoto kafanana na Paula, kafata kwa mama yake, lakini ni mtoto wa Omari. Mbona ubini na kila kitu, makadi ya kliniki, makadi ya kuzaliwa mtoto wa Mala Omari? Mambo yanaenda, mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Mkampime mtoto DNA wa nini wakati mtu kashapewa ubini, kila kitu anajulikana ni wa Marioo. Marioo hata iweje. Hata Paula akija kuachana na Marioo, mtoto atabaki kuwa wa Marioo. Mnataka mkaanze kukitoboa kisa kafanana tu na mama yake. Kafanana na nini? Mbona kidogo kaibia kwa baba yake huyo? Sawa, mdomo kafanana na Paula, pua, lakini mbona macho kidogo kaibia kwa baba yake na hilo komwe. Mtoto watu mzuri mnataka kuanza kumuhusudu na maneno. Tulijua tu hatafanana na Marioo, hatafanana na Paula au na mtu mwingine. Huyo mtoto kafanana na Paula na sijui sura yake nyingine kidogo imeenda kwa nani. Marioo akapima DNA, ashtuke, amke, asiwe mjinga, sijui nini, maneno kibao. Maneno kibao, maneno tele, kafurushi, maneno kibao. Mtoto akapimwe DNA wa nini? Hakuna cha kwenda kupimwa DNA wala nini Marioo, hakuna kwenda kutoboa toboa mwanao kupima DNA. Hao waje wanaosema waacheni waseme. Hao waje washazoea kuongea. Waongee mpaka waongee tena. Waache wamtie mamako makasiriko, mamako alete makasiriko we. Mwisho wa siku atasalti amri. Atasanda, atajua tu kwamba mtoto ni wa kwako, mali yako, mali safi, mali halali. Hata leo uwe na Paula, kesho uachane naye, lakini mtoto ni wa kwako kutokana vyeti vya kuzaliwa na kila kitu na kila kitu vyote vimeandikwa jina la Marioo. Sasa hofu hapo ya nini? Hofu iko wapi? Hata kama sio wako lea, mbona umelea mimba? Uje umkatae mtoto. Hivi nyinyi mnajua uchungu wa kwamba mtu kashalea mimba, kailea, imezaliwa na ana akili yake inasema kwamba mtoto ni wa kwake, alafu ghafla tu azaliwe mtoto akampime DNA akute sio wa kwake. Mnajua ina confuse vipi? Mnajua mtu anajisikiaje? Mtu atajisikia vibaya. Kwa Kwa mwacheni asiende kumpima mtoto DNA, mwacheni alee mwanae kwa raha zake. Waja tulizeni makomo yenu pembeni, mbwa nyie.